Ndugu zangu Waislamu, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na yapi aliyoyafanya Alwalidu ibn al-Mughira pale ambapo Qur'ani ilivyomfedhehesha katika kumtetea kipenzi chetu Mtume Muhammad? Na ili basi kisa hichi tuweze kukielewa vizuri, mimi na wewe, yatubidi kwa pamoja tusafiri twende tukaizuru ziara hasa kabisa Qur'ani tukufu, maneno ya Allah jalla fi ulah, ili tupate kufahamu na kuona namna Qur'ani ilivyomtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na namna ilivyowadhalilisha maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwemo na Al-Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira, kisa chake kwa mapana na marefu imekuja katika sura mbili ndani ya juzu Tabaraka, ndani ya juzu Tabaraka, katika Suratul Mudaththir na katika Suratul Qalam, ili uweze kuona namna Qur'ani ilivyomdhalilisha ni lazima ufahamu sababu. Basi twende mimi na wewe tukaizuru Suratul Mudaththir. Kama nilivyotangulia kukwambieni Ijumaa iliyopita, bwana huyu alizaliwa peke yake kwa baba yake na mama yake, na Allah alimpa mali nyingi sana na watoto wengi wa kiume. Wapo katika wana wachuoni waliosema idadi ya watoto wake wa kiume tu walikuwa 13, na wapo waliosema walikuwa 10. Qur'ani inamwelezea namna alivyoweza kumchafua mtume wetu Muhammad. Katika Suratul Mudaththir aya za mwanzoni, Allah anasema dharni waman khalaqtu wahida, niache peke yangu na yule niliyomuumba akiwa peke yake. Waja'altu lahu malan mamduda, na nimemjalia kuwa na mali yenye wasaa kubwa kabisa, bimaana mali iliyo nyingi kabisa. Wabanina shuhuda, na nimemjalia kuwa na watoto wa kiume, ay la yaghibuna anhu bal huduran indahu wala yusafiruna bitijarati bal yatawallahu dhalika mawalihim, na nimemjalia kuwa na watoto wa kiume walio mbele yake siku zote. Namna alivyokuwa bilionea, watoto wake walikuwa hawasafiri nje katika kuendeleza biashara yake, bali alikuwa anawatumwa wanamtumikia na kumfanyia biashara. Watoto wake walikuwa ni viburudisho vya macho yake mbele yake. Wamahattu lahu tamhida, na nimemtengenezea mambo yake yakawa ni mazuri kabisa. Thumma yatma'u an azid, kisha anatumai nimzidishie zaidi na zaidi ya hapo alipo. Kalla, si hivyo, kalla, na akome. Innahu kana liayatina anida, hakika yake alikuwa akizifanyia inadi aya zetu. Saurhiquhu sauda, nitamtesa mateso yasiyowezekana katika ulimwengu huu. Baadhi ya wafasiri wanasema suudan, as-suudu huwa jabalun min narin yatasaadu fihi al-kafiru 70 kharifa, Yani Allah anasema nitamtesa mateso yasiyowezekana ya aina yake, nitamtesa ndani ya jabali ambalo limo ndani ya moto wa Jahannam, jabali linalofahamika kwa jina la Suudan. Ndani yake akiingizwa mtu kafiri tu ili aweze kufika ndani ya kina hasa ya jabali hilo ni mwendo wa miaka 70,000. Haya ndio mateso ambayo nitamwandalia Alwalidu ibn al-Mughira. Kwa yapi ya Rab? Kwa makosa gani? Kwa kuzifanyia aya zetu inadi, ukaidi na kuzikataa na kuwa jeuri na mwenye kibri ya kutopokea haki. Lakini jambo la pili, alisikika siku moja akitoka ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Alionekana siku moja akitoka ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad kusikiliza Qur'ani. Abu Jahal akasema, akisilimu tu Walidu ibn al-Mughira tumekwisha Makuraish. Cha msingi wakaanza kumpiga brashi ubongo wake, wakamwambia, unasikia Makuraishi wanavyosema, unakwenda katika nyumba ya Muhammad kudowea chakula chake pamoja na utajiri wako, unaenda kumbe ili uweze kula chakula chake. Yani ni katika kumtia hasira, ni propaganda ili aweze kukata mguu wake asiendelee kusikia Qur'ani aliyokuwa akisomewa na mtume wetu Muhammad. Akasema, kama ndivyo, wallahi sitokanyaga tena nyumba ya Muhammad. Akamwambia, ili watu wako wakuamini, sema lolote juu ya Muhammad, mpachike jina, tengeneza propaganda dhidi ya Muhammad, sema lolote dhidi ya Muhammad ili jamii ione kwamba wewe uko dhidi ya Muhammad, hauko naye, na propaganda utakayoitengeneza iwe sababu ya watu kumchukia Muhammad. Qur'an inasema innahu fakkara wa qaddar, akawa sasa anatafakari, anafikiria, amefikiria, akakadiria, akapima. Fakutila kaifa qaddar, aangamie, alaaniwe namna alivyoweza kupima na kukadiria. Thumma kutila kaifa qaddar, kisha aangamie, alaaniwe kwa namna alivyoweza kukadiria na kupima na kutengeneza uongo uliomchafua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma nadhar, kisha akatazama. Thumma abasa wa basar, kisha akakunja uso na akanuna. Thumma adbara wastakbar, kisha akageuka. Kote huko anatafakari, anaumiza akili na kuipa haki kisogo, kisha akaibuka na jina ambalo linaweza likamsumbua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, akasema haya yote aliyokuja nayo Muhammad ni sihrun yanquluhu Muhammadun an ghairihi, ni uchawi ambao anaunukuu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa wale waliopita. Kwa hivyo aliyempachika jina la mtume kuwa mchawi, hata watoto wa Kikuraishi Makka na Madina kumpiga mtume wetu Muhammad mawe hadharani na kumdhalilisha na kumwita mchawi, jina hili limetokana na huyu mwanafalsafa mzee wa propaganda katika ulimwengu huu Alwalidu ibn al-Mughira, lakini jina lile halikuweza kumsumbua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo haki ilivyo, ndugu zangu. Maadui wa Uislamu watakapoona da'wa ya Mtume Muhammad sasa haina kizuizi, da'wa ya Mtume Muhammad sasa haina kizingiti, kwa vyovyote inapenya nyumba hadi nyumba, inamfikia mtu hadi mtu, wanahangaika katika kumchafua Mtume Muhammad na wafuasi wa Mtume Muhammad, kuwapaka matope, Kuwapachika majina ili jamii iwaogope, jamii iamini kwamba huyu Muhammad si mtu mzuri wala wafuasi wake si watu wazuri. Allah anampoza mtume wake Muhammad, anamwambia in hadha illa qaulul bashar, ay laysa bikalamillah, haya ni maneno ya mtu tu Muhammad, yasikusumbue. Kupitia katika khutba hii nikwambie nawe mfuasi wa Mtume Muhammad, Ijumaa iliyopita nilikwambieni la turma illa shajara almuthmira, haupigwi mawe isipokuwa mti wenye matunda. Ukiona nawe wapigwa mawe, ujue ya kuwa una matunda. Kipi cha kufanya? Mawe utakayopigwa yasikuangaishe, kwani hakuna mwenye uwezo wa kumchafua yule aliyesafishwa na Allah jalla fi ula. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuna jina ambalo amelibakisha katika kumchafua. Aliitwa mpenda wanawake, yani mzinifu, waliyadhu billah. Akaitwa mchawi, akaitwa muongo, akaitwa msoma mashairi, akaitwa asiyejua kusoma wala kuandika. Mambo mengi sana ameambiwa, na hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima ujue weye mfasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usije ukaumiza kichwa ukasema kwa nini basi Mtume mpaka hivi leo, hivi juzi wa Faransa. Hauwezi jua baada ya hapo atakuja kina nani kumchafua. Hili lisikushangaze ukamtia dosari Mtume ukasema labda ana tatizo. Hana tatizo, wakubwa hivi ndivyo walivyo, ni watu wa kupigwa mawe. Kama ala dhahri al-ardi min shajara wa laysa turma illa ma biha thamara. Miti mingapi iliyopo katika ardhi, lakini siku zote hupigwa mawe mti wenye matunda. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa, akaahidi, akasema sauslihi saqar, nitamuingiza ndani ya moto wa Saqar. Alwalid ibn al-Mughira, wama adraka ma saqar, kipi kitakachokujulisha kwamba moto wa Saqar ni nini? La tubqi wala tadhar, ni moto ambao una tabia haubakishi wala hausaazi, yani inakula na kumaliza nyama yote na mifupa yote na mishipa yote na hata ngozi. Ni moto ambao haubakishi hata kidogo. Lawahatun lilbashar, ni moto wenye tabia kwanza, advertise ya kwanza ni kubabua ngozi ya muhusika pindi atakapoingizwa ndani yake. Ndugu zangu, sasa katika suratu Al-Qalam, Nun wal-Qalam, Allah anamchambua Al-Walid ibn al-Mughira na kumfedhehesha fedheha ambayo haijapatapo kupatikana duniani. Kwa nini? Alianza yeye, ndugu zangu, kumbukeni. Alianzaje? Alianza yeye kumchafua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kupitia katika khutba hii nataka nikuase wewe mfuasi, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika changamoto ambazo zipo katika dunia hii, katika maisha haya ambayo huwezi kuikwepa hata kwa bahati mbaya, ni lazima kila mmoja atapata adui, maadui, wapinzani, watu walio wabaya, walio dhidi yake. Kipi cha kufanya? Ushindi ulio bora kabisa dhidi ya maadui zako ni kuwapuuza na kuwanyamazia. Kwa nini? Imekuja hadithi iliyo sahihi, atakapotukanwa mumin akanyamaza, hakurejesha, Allah atamteremsha malaika maalum atakayekuwa anamrejeshea matusi yale, kuyarejesha kwa wale waliomkashifu na kumtusi na hata kumwombea dua mbaya kutoka kwa malaika yule. Na pindi ambapo utajifanya mjanja waweza kujibu, basi kuna Uhakika 100% ya kuwa malaika yule atarudi alikotoka, atasema kumbe waweza kujibu, kama ilivyomtokea Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Alitukanwa siku moja mbele ya Bwana Mtume Muhammad, na kila akiporomoshewa matusi, istihzai na dhihaka, akawa ni mwenye kusikia uchungu na Mtume anatabasamu. Tendo lile likamuma, kwa nini Mtume anatabasamu wakati mimi natukanwa? Akarejesha, Mtume akakasirika, akanyanyuka, akaondoka katika kikazi kile. Akamfuata akasema, ya Rasulullah, hukumkasirikia wakati ananisema, umenikasirikia mimi kwa kurudisha tu. Mtume akamwambia, kilichokuwa kinanichekesha ni kwamba wewe wakati anakutukana huyu bwana, malaika ndiye alikuwa akikurejeshea, akikusaidia. Uliponyanyua ulimi wako, malaika akasema ninanawa mikono, kumbe wewe una ulimi. Akaondoka, ndipo nikakasirika. Ndugu zangu Waislamu, Al-Walid ibn al-Mughira, Waswahili tunasema malipo ni hapa hapa duniani, kwa kumpachika Mtume Muhammad majina mengi kabisa. Qur'ani nayo ikaja na majina yake na kumporomosha hadhi yake na kumfanya kuwa ni asfala safilin, ni mtu wa daraja la mwisho kabisa, baada ya yeye kuwa mtu wa daraja ya juu kabisa baina ya Makuraishi. Qur'ani sasa inamporomosha Al-Walid ibn al-Mughira. Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala anasema, a'rifu unasan lam yakun lahum uyuban fakhadu fi uyubi nnasi faaujada Allahu lahum uyuba. Kuna watu ninawajua aibu zao zilikuwa hazifahamiki, kwa kuwa wao wameenda kuingia kutafuta aibu za wenzao, Allah na yeye akaanika aibu zao. Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa na heshima kubwa kabisa mbele ya Makuraishi wenzake, kwa kuwa alikwenda kumchambua Mtume Muhammad, uchambuzi uliokuwa usiokuwa wa haki na kumpachika majina mbalimbali. Qur'ani sasa inamtetea Mtume Muhammad. Fala tuti' almukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halafin mahin. Sikiliza vizuri, weye mfuasi wa Mtume Muhammad, na wanatamani ungelilainisha na wao wakakulainisha. Wanatamani siku moja uregeze msimamo wako, uabudu, uelemee kwenye miungu yao ya kibatil, uachane na Mungu wako wa haki. Wala tuti' kulla halafin mahin. Sikiliza sasa Qur'ani inavyomtetea Mtume Muhammad, na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwatetea waumini kama ilivyokuja katika suratu An-Nur. Allah anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika ya Allah huwatetea wale walioamini. Ewe uliyeamini, acha kujitetea, mwachie Allah kutetee. Ewe unayetukanwa, acha kurejesha matusi, acha malaikatu rahmani ya kurejeshe. Kupitia katika kisa hichi kuna mafunzo mengi sana yapo hata baina ya maisha yetu ya sasa. Allah anamwambia usimtii mwapaji, mnyonge, mdhalilifu, mwenye kusema uongo. Al-Walid ibn al-Mughira, sifa yake hiyo moja sifa zake, hamazin mashain binamim, msengenyaji, mwenye kutapatapa na mfitinishaji. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, mwenye kuzuia kheri, dhalimu, na mwenye madhambi na mwenye kufanya haramu. Utullin, mkavu, mwenye tabia chafu, roho iliyo mbaya, maneno yaliyo magumu. Baada ya yote hayo, zanim, ni mtoto wa zinaa, ni mtoto wa haramu, na ndio maana anafanya vitu kama hivyo. Baadhi ya wanawachuoni wanasema mtoto asiyepatikana kwa njia ya halali, hata tabia zake mchunguzeni, haziwezi kuwa tabia iliyo nzuri.
Al-Walid ibn al-Mughira kumchafua Mtume, kumkwaza Mtume, kumpachika majina Mtume, kuambia watu msimsikilize Mtume, msimfuate Mtume. Kumbe nasabu yake yenyewe ina matatizo, background yake amepatikana kwa njia ya zinaa, na ndio maana mazingira yake katika maisha ya kawaida ni mazingira mabaya sana. Ndugu zangu, Al-Walid ibn al-Mughira baada ya kupata habari hizi, na wanaamini Qur'ani iliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad haidanganyi, alichofanya ndugu zangu ni nini? Ni kunyanyua upanga wake na kumsaka mama yake ya mzazi. Alipofika kwake akamwambia, Wallata wal Uzza, ninaapa kwa waungu wangu Lata na Uzza, ulazima unipe habari juu ya ukweli wa baba yangu, wa ila, na usipofanya hivyo nitaachanisha kichwa chako na kiwiliwili chako. Mama akamwambia, niahidi mwanangu kwamba nitakwambia ukweli lakini hautonidhuru. Akaapa kwa jina la waungu wake Allata na Al-Uzza ya kuwa ukiniambia ukweli sitokugusa. Akamweleza ukweli ya kuwa baba yako si mzee Al-Mughira. Mzee Al-Mughira hakuwa mwanaume kamili, na alikuwa na mali nyingi sana, na alikuwa anapenda nizae naye walau mtoto mmoja wa kiume. Nikaona ili nikutengenezee future yako, maisha yako ya baadaye, ni lazima nitoke nje ya ndoa, nibebe ujauzito, mtoto yule nimpachike ni wa kwake. Baada kufariki kwake, mali zake, utajiri wake tuuhodhi mimi na wewe. Huoni leo heshima uliyokuwa nayo ndani ya Jaziratul Arab ni kwa sababu ya mali ambayo amekuachia mzee Al-Mughira. Hauoni hizi ni hikma zangu mimi mama yako mzazi? Idhan faman huwa abi, nani baba yangu? Akamwambia, baba yako umjue tu, na hata ukitaka kumsaidia msaidie kama maskini, ili heshima yako iendelee kuwepo mbele ya jamii iliyokuzunguka. Akasema, sina heshima tena, Qurani ya Muhammad imekwisha nianika katikati ya mchana chini ya jua ya saa 6. Akamwambia, baba yako ni fulani mchunga mbuzi. Yaani ni mtu ambaye kila mtu anampa mbuzi wake anawachungia kwa malipo. Alifyata mkia, alifunga mdomo, alichanganyikiwa, alirudi hatua 200 nyuma, hakumsumbua tena mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, la taghtabu almuslimin wala tattabi'u awratihim, acheni kusengenya Waislamu, acheni kufatafata aibu na kasoro zao. Fa innahu man tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu auratahu, atakayekuwa na tabia ya kudadisi, kuchunguza, kufuatilia aibu, madhaifu, kasoro ya Muislamu mwenzake, naye Allah atafuatilia aibu zake, kasoro zake, mapungufu yake, madhaifu yake. Waman tatabaa Allahu auratahu, na mtu ambaye Allah ataamua kufuatilia aibu zake, kasoro zake, matatizo yake, mapungufu yake, fadahahu walau fi uqri darihi, Allah atamfedhehesha hata akiwa katikati ya nyumba yake. Hii ni sunna ya watu ambao wana tabia ya kuchafua, kuwatia dosari, kuwapaka matope watu wa kheri, Waislamu wenzao. Hata asiyekuwa Muislamu huruhusiwi pia kumdhulumu pasi na haki yoyote. Haya ndiyo malipo ya Al-Walid ibn al-Mughira. Kwa kuwa baada ya sala tuna dua maalum ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amdhalilishe, amuadhibu yoyote yule atakaye mdhalilisha, atakaye mtukana mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio silaha pekee ambayo tunaimiliki Waislamu. Silaha ya dua, shabaha yake haikosi hata kidogo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu na waumini wa Masjidul Ihsan tuna haki ya kumwambia Allah, Tunaguswa na matukio ya kutukanwa kwa mtume wako Muhammad hapa duniani. Cha kufanya ni kukubembeleza na kukuomba, kujinyenyekeza kwako wewe, usikilize kilio chetu, wafedheheshe wale wote wanaomtukana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ulivyomfedhehesha Al-Walid ibn al-Mughira na wafasi wake. Ndugu zangu, mimi leo nataka nihitimishe khutba yangu kwa kukupeni visa vitatu ambavyo nataka khutba hii Allah akinijalia saa 7 dakika 10 niimalize, kwa sababu hatuwezi jua hii dua itachukua muda gani, japo kusudio letu isizidi hata nusu saa. Nihitimishe khutba yangu kwa kukwambieni ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuanza kutukanwa, kudhalilishwa, kupakwa matope leo hii. Vita dhidi yake ilianza tokea wakati wa utume wake, na namna ambavyo alivyoweza kukabiliana na hali hiyo ni kumshtakia Allah jalla fi ula. Bali alisikika siku moja akiwa katika sijda yake ndani ya msikiti wa Al-Kaaba, Makuraishi wote wanamsikia, anasema Allahumma alaika biquraish, ewe Allah ninakukabidhi washughulikie Makuraish. Allahumma alaika bi Abi Jahal, ewe Allah nakukabidhi mshughulikie Abu Jahal. Alaika bi Utba, mshughulikie Utba. Faadda rijalan, akaanza kusoma majina ya watu kadhaa waliokuwa kikwazo mbele yake. Kwa hivyo tuna haki sisi kama wafuasi wake na wapenzi wake, na tunampenda, na kumpenda kwake ni lazima, ni wajib, ni ibada kubwa katika ibada zilizokuwa kubwa kabisa. Hatutaki kuwa na mapenzi ya mdomo tu tukashare naye kwenye na kwenye matatizo tukamwache peke yake. Rafiki aliye bora ni yule ambaye anasimama na rafiki yake bega kwa bega katika raha na shida. Sembuse Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa visa vitatu, na wala msiwe na wasiwasi mkadhani nimesahau kukaa kikazi katika khutba ya kwanza. Mwalimu akiangalia macho ya wanafunzi anajua somo umelielewa au kulielewa au kuna jambo wanalihofia. Nataka sasa mniruhusu niwaletee visa vitatu ambavyo ndani yake vina ibra ya hali ya juu kwa yule anayetaka kukumbuka au kupata hofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Visa hivi maana yake kuu ni kwamba Allah ameahidi kumpa mwisho ulio mbaya kabisa kila atakayemvunjia heshima Mtume Muhammad. Na chunguzeni, kila atakayemvunjia heshima Mtume Muhammad mwisho wake mbaya duniani ataondoka kwa kifo kilichokuwa kibaya kabisa. Hii ni ahadi ya Allah, hakuna mwenye uwezo wa kuzuia. Difaan anil habibi al-Mustafa, katika kumtetea kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Jahal anafahamika kwa jina la Amru ibn al-Hisham. Mtume alimuita Abu Jahal, na katika riwaya nyingine amemuita Firaunu hadhihi al-umma, Firauni wa umma huu, Firauni wa zama hizi. Bwana huyu Abdurrahman ibn Auf anatueleza ya kuwa kifo chake aliuawa katika vita vya Badri. Vita vya Badri ni vita vya kihistoria kwa Waislamu na kwa Mtume Muhammad, ambapo wanajeshi wa Mtume Muhammad walikuwa 313 na wanajeshi wa Abu Jahal walikuwa 1000 kasoro kidogo. Ni mara tatu yake.
Ni vita ambavyo upande wa washirikina wameshiriki majini wakiongozwa na Iblisu al-lainu alayhi min Allahi ma yastahiq. Lakini upande wa safu ya Mtume Muhammad alishiriki Jibril akiwa na malaika 1000. Soma Suratul Anfal aya nambari 9, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Kumbukeni pale ambapo mlipomwomba msaada wa haraka Mola wenu, maana Mtume alinyanyua mikono mbinguni mpaka shuka lake likamdondoka, uweupe wa mikwapa yake inaonekana. Abubakar anarudi nyuma, anamfunika Mtume asionekane, anampiga katika bega lake la kulia, anamwambia basi, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo amekwisha kusikia. Amefika hatua anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, usipoinusuru jeshi langu leo ndo hutoabudiwa tena katika ardhi hii. Mtume mpaka alitoa machozi, ndugu zangu. Mtume alimwona live Iblis amekuja na sura ya Suraqatu ibn Malik. Baadhi ya maruwatu wanasema alikuwa na kama katasbihi karefu sana kinaweza kwenda mita kadhaa, alikuwa akiwapigia Waislamu. Suratu Al-An'am sura ya 3 imeeleza Jibril alipoteremka tu, kitu cha kwanza alimpa hifadhi Mtume Muhammad. Alikaa kuliani kwake na Mikail akakaa kushotoni kwake. Masahaba wanaona live Mtume anapigana, kuliani kushotoni kuna watu wamevaa nguo nyeupe. Jibril alipomaliza hifadhi na ulinzi kwa Mtume Muhammad akaanza kumsaka nani? Iblisu al-la'in. Iblis alipokutana uso kwa uso na Jibril, nakasa ala aqibaihi, alirudi nyuma kwa lugha ya sasa, akaingia mitini, akaingia baharini, huku anatoa upepo sehemu zake za siri. Anasema inni ara ma la tarauna, mimi naona vitu live nyinyi hamwezi mkaona. Inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab, mimi namuogopa Mungu jamani, Mungu ni mkali wa kuadhibu. Alimuona mkubwa wa malaika Jibril anamsaka, hamwezi Jibril hata kidogo. Katika vita hivyo ndivyo alivyouawa Abu Jahal. Abdurrahman ibn Auf anaeleza wakati mapambano yalianza, anasema bainama ana waqifun fi safi yawma badrin fanadhartu an yamini wa shimali faidha bighulamaini min al-ansari faghamazani ahaduhuma faqala ay am hal ta'rifu Aba Jahal? Qultu na'am, fama hajatuka ilayhi? Qala أخبرت أنه يسب رسول الله والذي نفسي بيده لئن رأيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا. Anasema katika vita vya Badri kuna sehemu amefika akawa sasa anaangalia mambo yanavyoenda katikati ya uwanja na mambo yameshaanza kupamba moto. Anasema tahamaki, naona kuliani kwangu kushotoni kwangu vijana wawili ambao hawajafika umri wa kubaligh. Kuna riwaya inaonyesha walikuwa na umri wa miaka 12, walikuwa kama mapacha. Mmoja amekaa kuliani kwangu na mwingine amekaa kushotoni kwangu, wananivuta kanzu yangu, nguo yangu. Nilipomtazama mmoja wapo akamwambia, samahani ammi yangu, unamjua Abu Jahal? Nikawaambia naam, namjua. Mnamtakia nini nyinyi? Akasema tumepata habari anamtukana sana Mtume Muhammad. Akaapa akasema, wallahi nikimwona Abu Jahal leo kivuli changu hakitoachana na kivuli chake mpaka mmoja wetu afe katika siku ya leo. Mtoto mwenye umri wa miaka 12 anapambana na Abu Jahal, ukubwa wake sawa na tembo. Alipomaliza wa pili naye akamvuta, akamgeukia, akamuuliza unamjua Abu Jahal? Maneno yale yale. Akasema muda haukupita Abu Jahal yuko mbele yangu anaendelea kupambana na umma wa Kiislamu. Nikawaambia enyi watoto, akawaambia hadha sahibukum alladhi tasalani anhu, huyu ndio huyo mnayemuulizia Abu Jahal ndio huyu. Anasema wallahi fabtadarahu Fabtadarahu bisayfayhima fadarabahu hatta qatalahu, walimkimbilia kila mmoja anawai yeye kumshughulikia Abu Jahal. Watoto wawili, Abu Jahal akiwatazama hawajafikia hata urefu wao, hawajafikia hata magoti yake, anawatazama hivi. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atupe ulinzi kutoka mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, na hata juu yetu na chini yetu. Atuepushe shari za viumbe wake, na tunamkabidhi yeye wenye shari wote. Vijana walifanikiwa kupambana na Abu Jahal na kumwangusha chini. Ndugu zangu, ameanguka mzima mzima. Yani hii inanionyesha mbwa mwitu au fisi pindi wakimshughulikia mnyama yote katika wale wanyama waliokuwa wakubwa, nyumbu au wengine, vile wanavyomvuta vuta miguu, wanamrukia, hawezi akamfikia, ndio mwanzo wa kummaliza. Nilivyokuwa ni hivyo mpaka alipodondoka chini Abu Jahal, mmoja alimkalia kifuani, pumzi zake za sakaratul maut zikawa zinamrusha jinsi alivyokuwa ni mtoto mdogo. Wakahangaika na shingo lake na wakamchinja hivyo hivyo mpaka wakammaliza. Walipomaliza watoto wadogo hawa walikimbilia kwa Mtume Muhammad. Kila mmoja anamwambia Rasulullah, abshir, pata habari njema, mimi nimemmaliza adui wako Abu Jahal. Na mwingine anasema ni mimi. Wakaanza kushindana, kila mmoja ni mimi, mwingine mimi, mimi, mimi. Mtume akacheka akasema, nionyesheni upanga wenu, au mmefuta athari ya damu? Wakasema hapana. Wakaonyesha panga zao. Akacheka akasema, nyote mmemuua. Hii nini maana yake? Hii maana yake kwamba Abu Jahal na ukubwa wake na uzito wake na heshima zake amekufa kifo dhalili kabisa, kauawa na watoto wadogo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu amevuka sana mipaka katika kumudhi, kumkera, kumdhuru, kumtusi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanguka kifudifudi kusujudu sijidatu shukri, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushughulikiwa kwa adui wake Abu Jahal. Ndugu zangu, ama kisa cha pili. Kisa cha pili ni mtoto wa Abu Lahab. Alikuwa anaitwa Lahab ibnu Abi Lahab. Namna alivyomdhuru Mtume Muhammad, Mtume akamwombea dua. Ndio maana ninasema hata wewe au mimi, tatizo lolote litakalo kukuta, mkabidhi mbaya wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameapa, ameahidi katika hadithul qudusi, anasema la ansurannaka walau ba'da hin, ewe mja wangu, ewe uliodhulumiwa, ewe unayoniomba kila mara kunishtakia na kunilalamikia, nitakunusuru hata kama sio sasa. Mtume akanyanyua mikono akasema, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ya Rab, nakuomba mtumie mbwa katika mbwa wako. Huyu mtoto wa Abu Lahab amekuwa kikwazo kwangu. Kila anaposafiri kibiashara, baba yake anampa mabodyguard watu wasiopungua 10 wako naye wanamlinda. Baba yake anasema dua ya Muhammad huwa haikosi shabaha. Moja ya masiku wakatoka naye katika biashara, wakafika sehemu wakalala, akaanza kuingiwa na hofu. Anasema nimeanza kuingiwa na hofu usiku wa leo, na hisi dua ya Muhammad iko nyuma yangu inanifuata mpaka hapa nilipo nje ya nchi. Wakamwambia hapana wasiwasi. Wakamzunguka ndugu zangu, duara kalazwa katikati, wamelala.
Na si kulala, bali wako macho wanamlinda kama walinzi na mwenye kulindwa. Tahamaki ndugu zangu, katoka simba, haijulikani huko alikotoka. Anasema rawi wa hadith, anasema rawi wa hadith, fakhtatafahu baina aidihim, alimchukua, alimpora, aliondoka naye hali ya kuwa wanaona au akiwa katikati ya duara yao. Walichanganyikiwa na hawakujua wapi kapelekwa, na hatimaye kifo chake kikawa kupitia katika simba miongoni mwa simba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katazame katika Fathul Bari juzuu ya 4 ukurasa wa 48. Sasa nihitimishe na kisa cha tatu cha mtu mmoja ambaye alikuwa mnasara kisha akasilimu, akaisoma Qur'ani kufikia hatua akahifadhi Al-Baqara na Alu Imran, sura mbili hizi. Na Mtume alikuwa na tabia, atakayehifadhi suratul Baqara yote na Alu Imran alikuwa akimpa heshima, na hata katika uteuzi wa sekta mbalimbali, uongozi mbalimbali, maeneo mbalimbali, alikuwa akimteua mtu ambaye kahifadhi suratul Baqara yote na Alu Imran. Akafanikiwa kuhifadhi sura hizi mbili. Mtume akamfanya kuwa ni miongoni mwa waandishi wake. Kama unavyofahamu, Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Akampata msichana wa Kinasara mwenye macho kizungu, mwenye nywele za browni, akampenda, akamwambia mpaka urudi katika unasara. Akartadi bwana yule, akarudi kwenye unasara kwa ajili ya mwanamke. Akasema siwezi kumwacha mwanamke mzuri kama huyu, kisa ni dini, mimi naachana na Muhammad. Baya zaidi akaanza kutoa siri za Mtume Muhammad, kumkashifu Mtume Muhammad na kusema ya kuwa hakuna anachokijua Muhammad, la yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, hakuna anachokijua isipokuwa yale niliyokuwa namwandikia. Niulizeni mimi bwana, ndo namjua, nilikuwa mwandishi wake, naweza nikamwandikia barua hata nikamtusi asijue kama nimemtusi. Yani anamdhalilisha, yani jambo ambalo si kweli. Hawezi akaandika barua dhidi ya mtume alafu wahi isimwambie mtume, likamkwaza mtume hilo. Mtume ndugu zangu aliondolewa nyongo mara mbili. Pamoja na yote hayo, baadhi ya matukio yalikuwa kimtia dhiki, kama ilivyokuja katika Suratul Hijri aya za mwisho, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhara fasawfa ya'lamun walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Kwamba hakika sisi tunajua. Kwanza ameambiwa timiza, fikisha ujumbe uliopewa na wapuuze washirikina, yani kelele zao zisikukwaze kwenye da'wa, endelea, songa mbele wewe Muhammad. Inna kafainaka almustahzi'in, sisi tunakuahidi tunakutosheleza kuwashughulikia wanaokufanyia istihzai. Kisha Qur'an ikasema walaqad na'lamu, hakika tunajua, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, nafsi yako inapata dhiki sana, kifua chako kinapata dhiki sana, moyo wako unapata dhiki sana juu ya yale wanayoyasema juu yako. Kwa nini? Alhurru, mtu aliye huru, muungwana, kikisemwa kitu ambacho sicho juu yake kinamuuma zaidi kulikoni kile ambacho ndicho. Ndio maana Mtume alikuwa anachukia zaidi, kwa sababu hayuko mbali na hayo anayoambiwa, na yeye ni mwanadamu, na huo wanadamu wakati mwingine ulikuwa ukimpitia. Kilichofuata ndugu zangu, akamwomba Allah katika sijida, ya Rabbi, akasema nakuomba nipe raha juu ya mtu fulani, ya Rabbi nipumzishe kutokana na huyu mtu, ya Rabbi mchukue huyu mja wako. Na mimi nasema kupitia katika mimbari hii, ya Rabbi ninakuomba nanyi muitike amin. Tupumzishe, tupe raha juu ya kila ambaye anatukwaza, asiyetutakia kila la kheri, hasidi, adui mwenye chuki dhidi yetu sisi kama umma wa Kiislamu.
Ya Rabbi, mchukue ili umpeleke haraka katika moto wa Jahannam, nasi tubaki na raha na salama na amani. Ni sunna ndugu zangu kuomba dua kama hii. Mtume anamwomba Allah sasa fulani, Mwenyezi Mungu mchukue afe huyu bwana. Huyu akafa ndugu zangu. Baada ya kufa amezikwa, kesho yake alfajiri ardhi ikamtema na sanda yake kama ni sanduku lake amekutwa anaelea juu ya ardhi. Wakasema hii ni chuki ya Muhammad na watu wake. Muhammad huyu amemuuma kuliko watu wote, kwa sababu alikuwa ni mwandishi wake, alimwombea dua afe ili asiendelee kutoa siri zake. Muhammad huyu alimkwaza, huyu ndio alikuwa mtu pekee aliyempatia, huyu ndio kiboko wa Muhammad. Hali ya kuwa wote ni wanadamu, hamna kiboko wala simba baina yao, wote wanadamu. Wakamzika tena na kurefusha kaburi lake futi kadhaa tena. Kesho yake tena kaburi likamtema, akasema hapana, haiwezekani, tutavunja amani kwa hili, haiwezekani. Muhammad ajitia yeye ni mstaarabu, mtu mwenye kujua haki za wanadamu, anadhalilisha maiti wetu, tunamzika anamfukua. Akasema jamani, mimi ni mstaarabu kuliko nyinyi na huruma kuliko nyinyi, kuliko hata maiti. Katika suna yake akiona hata jeneza asiyekuwa Muislamu ananyanyuka kwa sababu ya kuitukuza jeneza ile. Wekeni ulinzi muone, si mimi. Wakaweka ulinzi ndugu zangu, mbele ya macho yao usiku wa manane, kaburi inapasuka, anatemwa kama mtoto wako unamlazimisha kumpa panadoli, unamnywesha panadoli na yeye anatema, anatemwa live. Walivyojionea hali hiyo, ndugu zangu Waislamu, hawa watu wakachanganyikiwa kupita maelezo, wakasema innahu laisa minan nasi, leo tumejua huyu si mtu aliyekuwa akimfukua, ni dua ya Muhammad, na dua ya Muhammad haikosi shabaha siku zote. Wakamwacha kama alivyo, na siku ile ile wanyama kutoka maeneo mbalimbali kufuata harufu wakamgombea wanyama, akawa analiwa kama vile mnyama aliyekufa katikati ya pori. Jifunzeni ndugu zangu kupitia katika matukio haya mtukufu wa daraja. Hata mimi na wewe tusiposema, Allah tayari amekwisha weka kanuni na protokali zake kwa mtume wake Muhammad, atamshughulikia hapa duniani hadi akhera kila atakayemfanyia istihzai na kumtukana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wajibu wetu kusema ili kujivua na dhima, na haya ndio mapenzi ya dhati na sio mapenzi ya kudai kwa mdomo, na wakati anatukanwa sisi tumenyamaza. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma alayka bi'a'daina, Allahumma alayka bi'a'daina, Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, laqad kathura al-hussadu fahfadhna, ihfadhna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma man arada bina wa binabiyina Muhammadin wa biislamina su'an faashghilhu fi nafsihi ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم شتت جمعهم ويتم أطفالهم ونكس أعلامهم واجعل الدائرة عليهم يا أرحم الراحمين. العنهم لعنا كبيرا، العنهم لعنا كبيرا. عليك بمن يؤذي ويسب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، عليك بمن يؤذي ويسب نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة. Ndugu zangu, dua yetu tutafanya tuombe, yani watuombee watu watatu. Tutamchagua mtoto mdogo kuliko wote humu ndani aje aombe dua. Tutamchagua mtu mzima, alafu mimi nitakuja kuhitimisha. Wakati namkabidhi Katibu Masawe asimame atutafutie mtoto mdogo, lakini pia ana uwezo wa kuja akasoma dua hapa. Na sio lazima awe amehifadhi dua ndefu sana, asome dua yote, Mwenyezi Mungu ataipokea kwa nia yake. Na mtu mzima, alafu mimi nitakuja kuhitimisha. Masawe, naomba usimame Angaze macho kutafutia mtu mzima mmoja na mtoto mmoja. Huku kwanza. Kabla wapo watoto wamejaa hapo. Nikupeni siri ya kusoma sura hii na kufanya swala ya Mtume mara 100. Vitu vya kusoma kwenye Qur'ani, sura za maangamizi, sura za kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana, lakini tumehofia muda, na Qur'ani yote ni maneno ya Allah na yana baraka kubwa na yana uwezo wa kuleta muujiza wa hali ya juu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, manake je, hukuona jinsi alivyowafanya Mola wako watu wa tembo? Abraha na watu wake walikuwa na miliki jeshi kubwa sana inayoongozwa na tembo, na tembo ni mnyama mkubwa ambaye ana uwezo wa kuvunja kitu chochote. Allah anasema alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hakufanya vitimbi yao kuwa ni venye kupotea katika upotovu? Yani vitimbi vyao Allah akavipoteza, akavipeleka kwenye upotovu, wameshindwa kufanikiwa juu ya mikakati yao. Wa arsala alaihim tayran ababil, na amewatumia ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, wakawa wanawatupia mawe ya moto kabisa kutoka katika moto wa Jahannam. Wafasiri wanasema kila ndege alibeba jiwe tatu, moja ameikamata mdomoni na moja ameikamata kwenye kucha zake za kulia na nyingine kwenye kucha zake za kushoto. Ni za moto sana, ambapo leo ingeachwa jiwe moja duniani mpaka hivi leo dunia ingeungua yote. Lakini Allah amewajalia ndege wale wasiungue vile walivyokamata zile mawe au yale mawe. Wakawa wanawatupia Abraha na jeshi lake, faja'alahum ka'asfin ma'kul, na wakawa walioteketezwa, kuharibiwa na kumalizwa kama vile shamba au mazao ambayo imeungua moto, imeteketezwa kwa moto. Angalia unavyounguza shamba moto au majani au mimea au msitu, namna inavyoteketea mpaka inatisha kabisa, hata ukiangalia sura yake inabaki ni majivu. Hivi ndivyo Allah alivyowafanya jeshi la Abraha kwa nguvu za Mola wako. Kwa hii ni sura miongoni mwa sura ambazo unaweza kuisoma kwa nia kumwomba Mwenyezi Mungu aangamize adui wako kama alivyomwangamiza adui mkubwa mwenye nguvu kubwa Abraha na jeshi lake ambalo sehemu kubwa walikuwa ni tembo wakubwa kabisa. Ama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema mwenye kuniswalia 100 Allah atamswalia mara 1000. Na anasema mwenye kuniswalia siku ya Ijumaa, kuna riwaya mbili, kuna riwaya inasema kuna malaika pembezoni mwangu ananifikishia salamu, na kuna riwaya nyingine sahihi miongoni mwa maimamu waliopitisha riwaya hiyo ni al-Imamu al-Albani. Mtume anasema Allah ananijalia napata kusikia mimi mwenyewe sala ya mfuasi wangu anavyoniswalia na ninamrejeshea. Siri yake manake umemswalia mara 100 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye amekurejeshea mara 100 kwa jina lako kama ulivyomtaja kwa jina lake. Kwa hiyo bila shaka kwa baraka sura hii na utukufu wake na kwa baraka sala hizi 100 na utukufu wake, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aisikie nia yetu, asikie kauli yetu. Hakika sisi tunaumia pindi tunaposikia anakashifiwa na kutusiwa na kudhalilishwa mtume wetu. Hatuna la kufanya zaidi ya kumlalamikia Allah. Tunamuomba awashughulikie, awazime, awafanye kama ni shamba iliyounguzwa na moto mkali kabisa, na awaletee wale wale ndege ambao aliwaletea jeshi la Abraha na tembo wake waliobeba mawe ya moto kutoka huko katika moto wa Jahannam. Pia tupitie na sisi katika dua hii kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwadhibu kila ambaye hatuangalii vizuri, asiyetutakia kheri na asiyetutakia mema katika dunia hii. Hakika wabaya wamekuwa ni wengi, mahasidi wamekuwa wengi. Wallahu a'lamu bi'a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah anasema, na Allah anawajua zaidi maadui zenu kuliko nyinyi mnavyowajua, na Allah anatosha kuwa kipenzi na anatosha kuwa mlinzi na mwenye kuwanusuru. Naomba tuanze na mtoto mdogo amalizie mtu mzima, alafu mimi nahitimisha jambo letu hili kwa dua.
Naomba dua. Sawa.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Naomba mtu mzima, mtoto ameonyesha mfano wa kusoma dua, walau dua fupi, lakini na maana kubwa sana, kwamba anaomba Allah tuepushe na adhabu ya kaburi, fitna walio hai waliokufa. Yani mule mule kapiga, utafikiri anaelewa maana yake tunafanya nini eh? Na anamuomba Allah tuepushe na fitna ya Masihu Dajjal. Masihu Dajjal hajaja, lakini kuna majadali wadogo wadogo atusumbua sisi pia. Umeona hapo eh? Aje hata mtu mwingine, mtu mzima atufanyie, afu mimi nihitimishe.
Ndio apewe tu.
Mzee unatusikia?
Dua.
Aje basi mtu mwingine. So lazima awe mtu mzima, mtu mzima mwenye mvi, mtu yote.
Sheikh Nurdin njoo bwana, yuko hapa kijana shehe, lakini mtu mzima shehe. Njoo bwana, Mchaga mwenzangu huyu.
Tunachofanya ndugu zangu, tunatafuta radhi za Allah na radhi za mtume wake Muhammad, na tunamwomba Allah na tunayakini anatusikia na anatukubalia kwamba siku hiyo atatufufua kama tulivyokaa kikazi hichi, kundi hili, pamoja na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taarifa hizi inshallah leo zinamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ashrafil anbiya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna ya Rahim. Allahumma arhamna ya Rahim. Warzuqna ya Razzaq. Wahfazna ya Hafiz. Allahumma arhamna fawqa turab. Allahumma arhamna fawqa turab wa tahta turab ya arhamar rahimin. Salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair. Bila ya kupoteza muda tutafunga sasa kwa dua ya pamoja na Allah inshallah atusikie. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil Qur'an wa lakal hamdu bi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu, fa ahlun anta an tuhmad wa ahlun anta an tu'bad wa ahlun anta an tuta' wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma lakal hamdu kama radit wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma innana nahmaduka wa nasta'inuka wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu, nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa ilayka nas'a wa nasjud wa ilayka nas'a wa nasjud, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Allahumma innana 'abiduka abna'u 'abidika abna'u imaika, nawasina biyadika, madin fina hukmuka, عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم عليك بأعداء نبينا، اللهم عليك بأعدائنا وأعداء نبينا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل الفساد والمفسدين، وأذل السحر والساحرين، وأذل الشعوذة والمشعوذين، وأذل الحسد والحاسدين، وأذل العين والعائنين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح لسليمان، ولينهم لنا كما لينت الحديد لداود، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى، وقهرهم لنا كما قهرت أبا جهل لمحمد. اللهم عليك بأعدائنا، اللهم عليك بأعداء نبينا، اللهم عليك بأعدائنا، اللهم عليك بأعداء نبينا. اللهم شتت شملهم، اللهم ونكس أعلامهم، اللهم ويتم أطفالهم، اللهم واجعل الدائرة عليهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنهم يكيدون كيدا وأكدهم كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. اللهم كما أنزلت على أبرهة وجيشه طيرا أبابيل، أرسل على هؤلاء طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. اللهم واجعلهم كعصف مأكول. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، ورزقا واسعا، وحلالا طيبا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم هون علينا سكرات الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك وأنت الله الذي لا إله إلا أنت، الذي رفع السماء بغير عمد نراها، أن ترفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا. اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا. اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا. أكرمنا ولا تهنا، أكرمنا ولا تهنا، أكرمنا ولا تهنا، أكرمنا ولا تهنا. زدنا ولا تنقصنا، زدنا ولا تنقصنا. أعطنا ولا تحرمنا، أعطنا ولا تحرمنا، أعطنا ولا تحرمنا. آثرنا ولا تؤثر علينا، آثرنا ولا تؤثر علينا، آثرنا ولا تؤثر علينا. وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، اللهم سلط عليهم الأمراض، اللهم سلط عليهم الأمراض، اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك، اللهم سلط عليهم أسدا من أسودك برحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من كيد الكائدين، نعوذ بك من كيد الكائدين، نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن مكر الماكرين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حسد الحاسدين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن حقد الحاقدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن عين العائنين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن سحر الساحرين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، ومن شماتة الشامتين، ومن شماتة الشامتين. نعوذ بك ألا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم اجعلنا ألا يصلوا إلينا.
اجعلنا ألا يصلوا إلينا. نسألك حفظك يا حفيظ، نسألك حفظك يا حفيظ، نسألك حفظك يا حفيظ، نسألك حفظك يا حفيظ، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، ولا شيء يقربنا إلى حبك. نسألك حب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شفاعته يوم القيامة، ارزقنا شفاعته يوم القيامة. أسقنا جميعا بيد نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. نسألك الفردوس الأعلى، نسألك الفردوس الأعلى، نسألك الفردوس الأعلى مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارحم موتانا، اللهم وارحم موتانا، اللهم وعافي مبتلانا، اللهم واشف مرضانا، اللهم وعافي مبتلانا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، إن لم ترحمنا فمن يرحمنا غيرك يا الله. اللهم لا لنا سواك ولا نريد لنا سواك ولن نسأل سواك. اللهم أننا يا رب العالمين، إننا يا أرحم الراحمين مددنا أيدينا إليك، مددنا أيدينا إليك، مددنا أيدينا إليك، يا خير من مدت إليه يده، يا خير من مدت إليه يده. نشكو إليك أمورا أنت تعلمها، نشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لنا إلى حملها صبر ولا جلد. وقد مددنا أيدينا إليك بالذل مبتهلا، وقد مددنا أيدينا إليك بالذل مبتهلا، يا خير من مدت إليه يد، يا خير من مدت إليه يد، يا خير من مدت إليه يد. اللهم إننا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن بطن لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع، ونعوذ بك اللهم من هؤلاء الأربع. نسألك العفو والعافية، نسألك العفو والعافية، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. آتي نفوسنا تقواها، آتي نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت وليها ومولاها. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. احفظنا واحفظ لنا أولادنا وبناتنا وأزواجنا وإخواننا وجميع أهالينا، واحفظ لنا في جميع ما أعطيتنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك. نعوذ بك من شر خلقك، نعوذ بك من شر خلقك، نعوذ بك من شر خلقك، ونجعلك في نحورهم. نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم، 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 ونجعلك في نحورهم. اكفيناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خير.
Kusema watu wenye IQ ya hali ya juu wanazungumziaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mmoja anasema sijapatapo kuona kiongozi mwenye wafuasi wengi duniani kama huyu, na natabiri miaka ijayo huyu ndo atafariki. Huyu kafiri kaongea maneno haya.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588.
888 na 0789445555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.